Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na mababa maaskofu wote mliopo hapa, sisi viongozi wa serikali tumekuja hapa kuungana nanyi Wakristo wa Katoliki wote kwa msiba huu mkubwa sana ambao umelikuta kanisa letu. Na sisi Baba Askofu Mkuu tukija kwenye ibada kama hizi huwa hatuna maneno ya kuzungumza, lakini kwa sababu mmetupatia heshima kubwa kuweza kuwa na neno hapa, naomba nizungumze mambo makubwa matatu kwa haraka. La kwanza, pokeeni salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuungana nasi na kuungana nanyi katika msiba huu mkubwa. Lakini jambo la pili, nikiwa nimekaa hapo na mwenzangu mkuu wa wilaya ya Kinondoni ndugu yangu Saadi Mtambule, tumeguswa na yafuatayo. La kwanza, tukiangalia mili hii ya masista wanne ni pengo kubwa kwa kanisa Katoliki, lakini ni pengo pia kubwa kwa shirika ambalo wamekuwa kihudumu, na inawezekana wapo watu ambao wamekuwa wakisaidiwa ama na shirika lenyewe ama dada zetu na masista hawa kwa mmoja mmoja. Tutatoa rambirambi yetu hapa kwa shirika ili kawasaidie wale ambao walikuwa wanaguswa na masista hawa. Rambirambi yetu tutatoa shilingi milioni 10 iende huko kwa wenzetu. Lakini jambo la pili, tukiwa tumekaa hapa pia tumegundua kanisa hili ni la muda mfupi. Kanisa letu linakarabatiwa. Tumeona pia ni muhimu tuungane na Wakristo wa Katoliki wa hapa ili kuendelea kukarabati kanisa letu. Tutatoa pia shilingi milioni 10 ili zisaidie ukarabati wa kanisa hilo. Lakini pamoja na hilo, Baba Askofu Mkuu, nafahamu hapa tuko jimbo la Bagamoyo, nasi tutajitolea kwa kila hali ili kuhakikisha kwamba yakitukuta tena kama haya, basi hatutaingia tena kwenye kanisa hili la muda, bali mambo yote yatakwenda katika kanisa la kudumu ambalo tumelidhamiria. Na baada ya kusema haya, Baba, nawashukuru sana, asanteni sana. Tuyapokee yote katika Kristo kama ambavyo homilia imesema.